Ningependa kusema kwamba rais akiwa kule Kakamega amesema kwamba viongozi wa upinzani wanapigia Wakenya kelele. Nataka kumwambia nikiwa ndani ya kanisa, hatutakosa kupiga kelele kama magunzi wanaingia kanisani wanapiga watu. Hatutakosa kupiga kelele kama Wakenya wanafinywa na ushuru mingi. Hatutakosa kupiga kelele kama shule zetu zinaharibika, kama afya yetu inaharibika. Kwa hivyo, President Ruto, you should be ready for more noise because you have created an opportunity for us to talk about the problems you have created for the people of.
Sisi ni watu wa kushika vitu haraka sana. Uliona hawa ambao wako hapo mbele, ile mambo matatu ambayo umetufunza hapa kutoka kwenye Biblia, sisi tunayaamini na tutayashikilia, ya kwamba tuwe watu wenye kutenda haki, tuwe na moyo wa huruma, kuama kupenda masi, na mwisho kabisa tunyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu na tumuombe atembee na sisi. Hii safari hata kufika hapa Thika leo haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi. Vile mumeimba hapa ni mkono wa nani? Wa Mungu ambao umetushikilia. So mimi sitakuwa mrefu wa maneno leo. Tunataka mzidi kutuombea, muombee taifa hili letu, manake taifa lina changamoto nyingi sana, lakini changamoto nyingi zinatokana na wale ambao wako kwenye uongozi sasa. Sisi tunaamini mkibadilisha uongozi wa nchi hii, 80% ya shida zetu zinaisha. Hiyo siku tu 80% of our problems will be resolved by you just voting the right people into office. Kwa sababu vile mmeambiwa hapa, kuna watu ambao wanaamka tu kazi yao ni kutafuta njia gani ingine tunaweza umiza Wakenya. Ni kama zile shida tuko nazo zijatutosha. Anaamka leo anasema naweza finya hawa watu namna gani leo, anaenda anatuletea ugonjwa kutoka nje. Hapa Thika, mimi nikiwa primary school, Mheshimiwa Orengo, tulikuwa tunasoma lessons kwa geography. Ulikuwa unapewa map hivi, unaona imechorwa industry pale, unaulizwa what is the economic activity of Thika, unajua ni nini, si ndio? Lakini siku hizi kwa sababu ya zile mfumo ya ushuru ambayo imewekwa hapa, tunaambiwa Thika kampuni mingi sana zimefungwa na vijana wetu wengi wamepoteza kazi. Hali ya kufanya biashara imekuwa ngumu hapa, inakuwa kwamba hata mtu kama alikuwa anataka kuweka kiwanda chake hapa Kenya, anahamisha anapeleka nchi nyingine kwa sababu stima ni bei kali, kwa sababu ushuru ndio hiyo, corporate tax wamewekewa. Sasa saa hii tunaletewa budget hapa, tunaambiwa ati tupitishe tu, lakini iko na vipengee pale ndani za kufinya wananchi wetu. Wale ambao mko kwenye bunge la taifa, mtatusaidia kuhakikisha kwamba tunalinda wananchi. Kwa hayo mengi, mengine mengi tutasemea kule nje. Asante sana Bishop na uongozi wa kanisa lenu kwa kutukubalia tufanye ibada na nyinyi hapa. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana. I think tunaendelea vizuri. Wale wanakuja mchukue muda kidogo. Kabla sijamuita kiongozi ambaye atakuja ku lead next program, tuko na wabunge karibu 15. Utajua vile utamanage hao, kwa sababu wabunge lazima wasalamie. Linda Mwananchi, tuko na umoja. Our unity is solid. The leaders you see here, we are all united for one cause. And the cause is to change this country, and the cause is to have justice in this country. Na Bishop, nataka utuombee kwamba kama shetani ataingia kwa mmoja wetu, huyo mmoja wetu atakuwa amekosea Wakenya. Na sisi tutarudi tutatwanga yeye kisiasa. Kwa hivyo our leaders remain strong. I know the state is trying to use all manner of ways to split us. I want to tell them we are going to remain one and one team of Linda Mwananchi, and we are going to send Ruto home.
There's a young man I worked with for a long time. I've worked with a lot of young people from this area. Kabando wa Kabando, Mwite when he was young, Babu Owino here. Yeah? I've worked with them. But there's one I worked with who is a governor called Irungu Kang'ata. I want you to pray for us and pray for him Because I know he's listening. And if you pray, I know he's going to join us in the rally. I know. It's only you who can do it. If you don't pray, he will not come. And I know if you pray, your prayers zitafika. Prayer number 2. As politicians, we can intercede, lawyers can intercede in court, lakini sasa wanatuletea Ebola. Yesterday in the New York Times, there was a whole page about Ebola in Kenya. Many countries, including Israel, have told their citizens not to travel either to Kenya or use planes coming to Kenya. Kasongo is not listening. Please pray for him to listen. Akikataa tutaenda Laikipia sisi sote. Tutaenda Laikipia kuona ya kwamba no Ebola in Kenya. That is prayer number 2.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.